Wa Kisii, kumbe mnanipenda hivi. Mimi nimefurahia sana kukua hapa Kisii. Leo tumeanzia pale pale Suneka, tukatoka Suneka tukaenda Ogembo, tumetoka Ogembo tumekuwa kule Kilgoris, alafu tukakuwa kule Masimba, alafu tuko hapa Keroka, kwa sababu watu wa Kisii walikuwa wanauliza, mheshimiwa, huwezi enda Bomet, uende Mloti, uende kule Ololunga, uende Narok Town, uende Ntolule, Ndolule, Ndolele, uende Suswa, uende Mayumayu, alafu urudi kule Namanga, ukuje kule Isinya, alafu Iblis, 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 naitwa ni Iblis, eh? Iblis huko yote mpaka Kajiado, alafu uende Kilifi, uende kule sijui Mombasa kule Taita Taveta, uende kule Kitui, yote Machakos mpaka Isiolo, mpaka askari wakakupata, alafu ukata kuzunguka hapa Kisii. Ingekuwa makosa sana, lakini mimi nataka kusema asanteni sana. Juzi nyinyi watu wa Kisii mlishtua sana nchi ya Kenya, mlionyesha mambo ya unity kabisa, and that is what we demonstrated, na kwamba mnataka maendeleo. Unajua, nilikuwa Nakuru, wakati nilikuwa Nakuru na nikasema nchi yetu ya Kenya kuna watu kabila mbili ambao when the economy is good will favor them. Hawa ni Wakikuyu na Wakisii, kwa sababu ni watu ambao wanapenda mambo ya biashara kabisa. Mimi juzi, mimi ni yule mbunge ambaye nilipita kura na mashida mingi sana, kwa sababu mimi nilichaguliwa kama sina chochote, sina hata bibi, sina hata mtoto, niko tu lakini mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nakumbuka nilikuwa nalala, wakati nilikuwa nalala hivyo nikapata ndoto ikaniambia, wewe Peter Salasya, wewe umeshapakwa mafuta, wewe sasa ndio utakuwa mjumbe wa Mumias Constituency. Sasa hiyo wakati nilikuwa nimelala kwa kamata kangu inchi mbili na kaskofu kangu pale, nikasema si mngesema nianze hata na MCA? Akasema hapana, wewe umeshachaguliwa na kama Daudi. Sasa wakati hiyo nikamwambia nitasema nini? Kaambia wewe uko kama Jona ambaye aliambiwa enda hubiri injili kule Nineveh, injili ya Yesu Kristo, ili watu wakaweze kuokoka waende mbele. Sasa nikamwambia nitafanya, nitaambia nini? Akaniambia ambie wakati uchaguliwa watoto watasoma, utawapatia, utajenga ma institution, Mumias zenye zilianguka zitafanya kazi. Sasa hiyo wakati nilipoanza watu wakasema hii mtu ni mwenda simu, wachene na yeye. Sasa nikauliza mama, sasa nyinyi ndio mnasaka wenda simu kama sisi? Sasa mbona ananitusi mimi mwenda simu? Mama akaangalia hivyo, wale walikuwa kubwa walikuwa wanapigana, wadogo wakaamua, wamama wakanipitisha kura, nikakuwa mjumbe. Sasa juzi nimepata ndoto ikaniambia, wewe Peter Salasya, wewe sasa umepakwa mafuta ya kutembea nchi ya Kenya kila mahali, ili ya kwamba ukawapatiane ujumbe. Ujumbe huu ambao ni muhimu sana kwa wakati wa sasa, kwa sababu hakuna wakati mwingine kama ni sasa. Kwa sababu akaniambia ni ujumbe mgani? Akaniambia hawa viongozi wa Kenya wamesahau misingi na ile the foundations that our forefathers laid for us for this in this country called Kenya. Na nikauliza ni gani? Wakaniuliza, wewe wakati ulikuwa mdogo ulikuwa unaona mama akibeba kibeti made in Kenya. Mlikuwa mnaona sasa, wakanikumbusha uanze kuzuru areas ndio ujionee. Wakati nilikuwa kule Mwea, nikaona Mwea irrigation scheme ambayo ilianzishwa na viongozi wetu, ambayo ikafanya Mwea ikakuwa kubwa sana. Baadaye nikakuwa kule Thika. Hii Thika ikakuwa ni ile area ambayo ilikuwa the hub of industries manufacturing in the entire Kenya, in the entire country called Kenya. Baadaye tukakuwa kule Limuru, tukakuwa na Bata ambayo ilikuwa imeemploy vijana watu kama zaidi ya 3,000, lakini 300 sasa hivi. Sasa wakanikumbusha Moi alikuwa na vitu inaitwa Moi Tea Zone, na hiyo hata wakati tulikuwa tunasoma Kenya ilikuwa imekuwa classified kama Kenya an agricultural country. Na hii misingi ya industrialization ambayo ilikuwa pale, hizi makampuni ambazo mnasikia leo hii wanataka kufanya industrialization, privatization na leasing zilianzishwa katika hizo enzi. Sasa tukajiuliza, juzi mlisikia katika vyombo vya habari ile Ministry ya Foreign Affairs Ikisema ipatiwe pesa mingi ili ya kwamba irudishe watoto wetu ambao wamekwama katika zile nchi za ughaibuni. Wakasema kuna wale wako Finland, kuna wale wako kule Canada, Australia, Lebanon, wengine wako Saudia. Wanateseka huko kabisa. Sasa mimi nikajiuliza, hata wasichana wetu wanateseka leo kule Saudia, wanaenda kule kazi za umaid. Tukajiuliza, for how long shall our people continue being exported like slave trade kwenda kule when we can create our own job opportunities hapa Kenya? Na mimi nikajiuliza swali, mbona hawa viongozi wajiulizi kila mwaka tunatoa watoto wana graduate from the universities, the diploma, certificate na kote kote. Mbona nijaieleza every year we are throwing our children ama vijana katika job market, wame graduate different certificates, diploma, degrees. Hajaijiuliza kama nation how many job opportunities we have created for our people, young people, for this particular period of time. Hatujajiuliza. Na nikauliza ni nani ambaye atakuja kueleza hao watu sasa, kwa sababu nikijiuliza, ukisikia kama leo wanasema mambo ya affordable housing, ukijiuliza affordable housing, kama Kenya tumebarikiwa sana, tuko na mambo ya klinka ambayo iko hapa katika Ukambani yote pale, lakini bado simiti inaenda mbele, inaenda juu. Mambo ya chuma tuko na iko mbele, bado ile chuma inaenda mbele. Tunaambiwa mambo ya affordable housing, sijui affordable, na tunaongeza mambo kama haya. Tukaangalia nchi kama Marekani, nchi ambayo imegrow economically. Nchi ya Marekani ukiangalia finance bill inakujanga mara moja for the entire period of a presidency. Lakini hapa Kenya unapata every time wanakuja finance bill, finance bill. Hii ndio inafanya sasa investor wajui finance bill ya kesho itamfavor ama itamfavor. Hii ndio inafanya sasa ma investor wanatoroka, wanaenda Kenya, wanatoka, wanaleta magodown hapa Kenya, tunabaki kama vijana wana kazi. Ndio mlisikia wakati wa prayer breakfast viongozi wakiomba msamaha kwa vijana. Waliomba msamaha, lakini huo msamaha hawezi pata kwa sababu young people, they want jobs but they cannot create job opportunities for our young people here. Waangalie mambo ya cost of electricity, cost of productivity, ndio watu wakwe hapa. Sisi tulikuwanga hapa vibeti, unaona made in Kenya. Sasa kila kitu ni China, kwa sababu ameweka ushuru mingi kwa mambo ya production na bureaucracy mingi sana, ndio inafanya the private sector, kwa sababu private sector ndio ile ambayo inaweza fanya ika create job opportunities for our many young people of this nation. Sasa mimi ndio nikakuja nikaangalia, nikajiuliza, mimi nitakaa tu pale. Mimi juzi mliangalia kule nchi kama Burkina Faso, kijana mdogo sana anaitwa Traore, miaka 33, kijana kwa miaka 2 amebadilisha sura ya Burkina Faso na amefanya Burkina Faso ikaheshimika duniani yote mzima. Na hapa Kenya mwalimu anataka retire akifika miaka 60, lakini mwanasiasa anataka aende sijui miaka ngapi. Na unajua mtu anakuanga mdogo akiwa na ideas. Sisi hapa Kenya tunataka mtu anakuja na machopa, mbwembwe, sarakasi, alafu baada akishapata wanarudi kule Nairobi kwenda kukula, akisema sasa ni wakati wetu wa kukula. Na hii ndio tunasema nyinyi watu hapa Kisii, watu hapa Kisii, leo mmekuja hapa town kutafuta riziki ili ya kwamba mtoto wako wakati aenda apate kalamu, apate kitabu na akasome na akapate kazi. Lakini leo hata mzee Kibaki alikuja na Vision 2030 because he knew ataenda, but Kenya will still remain, will still continue. Lakini sasa leo hii tunakaa kwa Kenya kama sifa inaisha kesho. And that is not the way to go. We must have leaders who can create the future of a nation, have a vision for 100 years from now. Ili ya kwamba mtoto hata ambaye amezaliwa leo, huyo mtoto anakaa kwa nje akisoma, ya kwamba atasoma, atapata kazi, anunulie mama mattress, amjengee nyumba na asomeshe wadogo wake in the next 10 years or 20 years from now. And that is what the Kenya we want. Lakini hapa Kenya wanakuambia mtu afike miaka 50 ati ndiye qualify kuwa rais yako. Nyinyi watu hapa, nataka niwaulize, mnataka ningoje mpaka 50 ama nianze saa hii? Wangapi wanasema saa hii? Wangapi wanasema saa hii? Unajua, mimi nataka niwaeleze. Unajua watu hawajui hii Kenya hii haitaki hata masomo mingi, inataka tu mtu wa roho ya huruma, na Kenya itaenda mbele. Haitaki watu wajifanye na kizungu mingi.
Na mimi nimejiuliza kwa sababu mimi ni kijana tu mdogo tu hivi, nimepata tu kura juzi. Wakati niliannounce ya kwamba nimepata ndoto, watu wakaanza kwenda kwa mitandao wasema huyu mtu huyu ni mabangi na msumbua, achana na huyu mtu huyu. Wakati niliita watu wa media kwa address, watu wa social media wanasema huyu mtu huyu ako kwa content creation. Baada nimesonga kule Coast Western yote nikazunguka yote, oh, amepatiwa pesa na mtu fulani. Baada nimezunguka kule Coast wanasema oh, serikali sijui nini. Baada nimeenda huko Isiolo nikapigwa gari yangu zikapigwa marisasi, wanasema hey, sasa watu wa mtandao pilipili msioelewa si nini? Sisi unajua sisi vijana tunadharauliwa sana. And hao watu huwezi elewa the speed of the young people of this nation. That's why vijana wadogo Gen Z wako pale na hao viongozi wako huku because they are still thinking ile leadership skills ambao wanaleta bado iko ya 1970s kule. So mimi nataka watu wa hapa tuungane. Na watu wa Kisii mmenipenda.